Kisha Kariakoo yetu inakuwa salama, lakini na biashara zinaendelea. Tunashukuru sana kwa serikali kutangulia mbele ya haki. Kwa niaba ya wafanyabiashara wa Kariakoo tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, unapokutana na mfalme basi walao mawili matatu unaweza ukayasema, kwa sababu unaweza usipate tena nafasi hiyo. Sisi Kariakoo, ukiondoa changamoto nyingi kuwa zimetatuliwa, tumebaki na changamoto walao mbili ambazo zimekuwa zikitukabili Mheshimiwa Rais. Changamoto ya kwanza ni ushindani usio wa sawa wa kibiashara miongoni mwa sisi wafanyabiashara wa Kitanzania, lakini na wenzetu wageni ambao wamekuwepo wengi kabisa katika biashara zetu, jambo ambalo linatishia nafasi zetu kama wafanyabiashara wa Kitanzania kuendelea kukua na kutengeneza matajiri wapya wajao katika kipindi kichache kijacho. Mheshimiwa Rais. Swala la pili, Mheshimiwa, tumekuwa na tatizo kubwa. Ukiangalia ghorofa hili lilivyoporomoka, namna ya kufika kwenye eneo la tukio kulikuwa kuna tatizo kubwa sana kutokana na ufinyu wa barabara za kuingia kule kwetu Kariakoo. Tumekuwa tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha walao tunafungua maeneo ya katikati na maeneo mengine ya pembezoni ili kuweze kupitika kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye biashara ya Kariakoo saa 24. Ni vigumu sana kwenda kwenye biashara bila kuwa na mazingira mazuri na rafiki ya kupita. Na tumekuwa na changamoto baada ya kufungua, kumekuwa na ulinzi hafifu, kwa maana ukishawaondoa wale ndugu zetu wamekuwa wakirudi tena kule katikati ya barabara. Na tunatambua ufinyu pengine wa askari au vitendea kazi, na jumuiya, Mheshimiwa Rais, iko tayari kushirikiana na serikali kuchangia kiasi ili kuiwezesha ofisi ya mkurugenzi kuwa na vitendea kazi vya kutosha kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunayoyafungua basi yanabakia kuwa wazi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, watu wa Kariakoo wamekumisi sana. Tangu umeingia mamlakani takriban miaka mitatu minne sasa, ukiondoa kuja kutupa pole katika janga lile, haujawahi kuja tena, na wamenituma kuomba tukualike Kariakoo uje uone maeneo ambayo tunafanyia kazi, lakini uje uwasikie na watoto wako wafanya biashara wako, Mheshimiwa Rais. Na kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, basi nichukue nafasi kukukaribisha Kariakoo muda na wakati wote utakapojisikia. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante, asante sana ndugu Severin. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa imetambulishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wapo pia wawakilishi wa wahanga wa ajali hii. Ninaomba Mheshimiwa Rais uridhie nimwalike Bi.